Maisha yanawezekana. Wewe Chief Godlove mpumbavu na magari yako used, magari yako used, njoo huku tushindane maisha. Wewe Chief Godlove na magari yako used, mtoto amebeba fimbo, lete hapa, weka hapa mpira.
Hii ndio Zoa TV. Zoa TV tunazidi kukusogezea taarifa mbalimbali na kuweka mambo sawa hapa ndani ya studio za Healing FM 105.5. Bana, siku leo ndugu yetu amesafiri na kutoka huko Dar es Salaam na kutua Arusha, jiji la watalii, ndugu yetu Mwijaku. Lakini kwenye story yake ni kwamba amemgusia Chief Godlove, na sasa kumbuka kabisa kuwa Chief huwa aguswagi, ukimgusa na kugusa kweli kweli. Lakini siku ya leo unaweza kuangalia video ambayo umetoka kuiangalia hapo mwanzoni kabisa ikimuonyesha ndugu yetu Mwijaku pia akifanya hayo ambayo ameyafanya. Lengo kuu ni kuonyesha kuwa kuna sehemu nzuri Arusha unaweza kukaa na kutulia na kuthink vitu vyako na maisha mengine yakazidi kuendelea. Lakini ukija kuangalia anamwambia Chief Godlove kuwa hawezi kufika sehemu kama hizo. Lakini ukiangalia tu juzi kati ndugu yetu Mwijaku ametoka kufanya show, kutoka kufanya presentation ya gari la ndugu yetu Chief Godlove. Alilifanya kwa ukubwa sana na kuonyesha namna gani gari lilivyo, alivuta mafuta kaeka lita 5 na vitu kama hivyo. Lakini ukija kuangalia kwa haraka haraka siku ya leo Mwijaku amemgeuka Chief Godlove na kuonyesha kuwa yeye bana anaweza kula bata kuliko yeye, lakini yeye ana hela kuliko Chief Godlove. Sasa hii ni vita ya watu wawili ambao wana ushawishi mkubwa sana. Mimi hapa sina neno tofauti na kusema kuwa kila mmoja anaangalia wapi ambapo anaweza kufanya vizuri, lakini Mwijaku yeye amezungumza kwa upande wake. Lakini kumbuka takwimu ambazo zimetoka au Google yenyewe inazungumza na kusema kuwa Chief ana hela kuliko Diamond Platnumz. Ukweli huo au la? Lakini interview ambayo ametoka kufanya juzi kati hapa ndugu yetu Chief Godlove kuhusiana na swala zima la yeye kutaka kununua ndege lipo mezani na watu wanajiuliza, je, inawezekanaje? Tunasubiri kuangalia, je, kitu gani ambacho ataweza kukifanya. Naamini kuwa kifanya hivyo itakuwa wonders, kwa sababu Diamond Platnumz bado mpaka sasa hivi hajanunua ndege. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani mambo yalivyo. Lakini ndugu yetu Mwijaku anazungumza kwa upande wake, anajizungumzia yeye, anafurahi kufanya yeye kama yeye na anaenjoy kufanya mambo makubwa. Tuone kabisa kuwa ndugu yetu kama anaweza kufanya hayo ambayo anayataka mbele ya Chief Godlove. Nadhani kuwa kuna vingi sana ambavyo tunaweza kuenjoy kuviona. Raha ni kwamba vijana wanatajirika wakiwa wadogo, wanazidi kupambana sana tena sana ili kuhakikisha kuwa maisha yao yanabadilika, na huo ndio ukweli, na sisi pia tunatamani kuona yakibadilika maisha yao na yakiwa na uzuri mzuri sana. Kwa hiyo hivyo bifu hii ikiendelea nitakujuza, lakini kama ikibakia hapo hapo, shikilia hapo hapo karibu na Zoa TV, tutazidi kuweka familia na kuhakikisha kwa mambo mazuri yanazidi kuwa poa zaidi na zaidi. Bwana, enjoy, tulia hapo hapo ulipo. Hii ni tunazidi kuhakikisha kuwa tunaweka mambo poa tena sana.